Labda kosa langu ni kuhoji fedha milioni 12 ambazo ni za wananchi wetu wa Kisangiro na Mforo, ambazo ni fedha kwa ajili ya wanachama wa skimu, wakulima, wale wanachama wakulima ambao ni wa kitongoji cha Kisangiro na Mforo. Hawa watu wakulima hawa, wananchi hawa kwa shida sana wamejikusanyia, wamefungua akaunti, hela zimekuwepo hapo zaidi ya milioni 12. Kuhoji kwa nini mwenyekiti akishirikiana na halmashauri wamechukua hizo hela na kufunga akaunti. Kwa nini nikihoji hiyo milioni 12 nina kosa gani? Kama mwananchi wa Kisangiro, kwa nini sihoji? Ndiyo, yawezekana mmefunga akaunti na mmechukua hiyo milioni 12, labda kuna utaratibu wenu mmeamua kama viongozi, lakini wananchi hatupaswi kujua pesa zetu, hatutakiwi kujua kwamba hela zetu zinachukuliwaje hivi hivi. Kitongoji cha Kisangiro ni moja ya vitongoji 12 vinavyounda mamlaka ya mji mdogo wilaya ya Mwanga. Nani mamlaka ya mji mdogo Mwanga? Na katika kitongoji cha Kisangiro ndio peke yake mnakionea. Kwa nini mchukue fedha za wananchi, za wakulima wanyonge milioni 12 bila kukaa nao kikao chochote, kuongea na mkulima yoyote au kuongea? Kwa nini mchukue hizo hela? Nikihoji mimi mbaya. Hivi mnafikiri wananchi wa Kisangiro wana furaha na nyie? Wana furaha na nyie viongozi? Kwa sababu wilaya iwe ni CCM iwe ni serikali, wote mnashirikiana kuhujumu kitongoji cha Kisangiro. Kwa nini hamjachukua fedha kwenye kitongoji chochote ndani ya hivi 11 vilivyobaki? Kwa nini mnachukua tu hela za Kisangiro ndio mnatunyang'anya hela zinaenda? Kwa hiyo ninapohoji hilo, mimi sio mtu mzuri. Siishi vizuri na wananchi. Mpaka mnaandika mabarua, mpaka kuripoti taifa. Mnafikiri nini nataka mimi? Mimi sitaki cheo. Cheo nilicho nacho mimi huwezi kulinganisha na nyie hapa wilayani. Mimi nina cheo kikubwa kabisa ambacho sidhani wala msitake nikakitaja. Sihitaji vyeo vyenu. Ni kosa langu ni nini? Ndio swali.